Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, kuna kitu ambacho kimehappen, kiukweli ni kitu cha kitofauti sana na ni kitu ambacho kimewashtua watu wengi mno, yani kimewashangaza. Ni kihoja ambacho tunaweza tukakiita kihoja, ni kitendo ambacho amekifanya moja kati ya nguli wa wasanii, nguli wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, Dar es Salaam. Huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So kitu ambacho amekifanya Diamond bwana kimewashangaza watu wengi sana, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wako katika sintofahamu au wako katika dilema kuto kujua nini hasa ilikuwa ni dhamira ya nafsi yake kwa kufanya kitendo kama kile. So kuna picha na video ambazo zimeambatanishwa na zimesambaa katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Picha hizo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa ana perform. Hii ilitokea kipindi Diamond akiwa na perform pande za Sudani, ni Sudani Kusini, ambapo alikwenda siku chache tu zilizopita, ambapo alipokwenda kule bwana, kule alifanya performance ambazo kiukweli watu wengi sana walikuwa wana expect kabisa kwamba ndicho kitu ambacho anaweza kafanya, kwa sababu kwa sasa hivi mpaka stage hii tuliofikia hakuna kitu ambacho tunakitarajia kutoka kwa Diamond kuliko kitu ambacho ni bora. Yani tunatarajia kabisa kitu bora kutoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo Diamond bwana, ni kwamba alivodondoka pande zile za Sudan, ni kwamba alikuwa akiperform, na wakati anaperform bwana, show yake kwanza kabisa kulikuwa kuna show mbili. Ya kwanza ilikuwa ni concert ambayo ilikuwa inafanyika katika uwanjani, yani hiyo ilikuwa ni public show ambayo ilikuwa inafanyika tarehe 26, yani siku ya Boxing Day mwaka huu ambayo tayari ishafanyika. Na pia vile vile show ya kwanza ilikuwa inafahamika kwa jina la VIP. Hiyo ilikuwa ni show ambayo ya utangulizi ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya watu maalum na viingilio vyake vilikuwa ni vya hali ya juu vikiwa vimegawanywa katika sehemu kuu tatu. Sasa kabla tujafika katika kihoja ambacho amekifanya Diamond Platnumz pande zile za Sudani katika show yake hiyo, ni kwamba hicho kihoja kilitokea katika show ya VIP, ambapo katika show hiyo bwana kulikuwa kuna tiketi za aina tatu tofauti zilikuwa zikiuzwa. Kulikuwa kuna VVIP ambayo ilikuwa inauzwa kwa takriban dola 1000, na pia vile vile ambayo ni sawa na takriban milioni 2 na isiyopungua, yani ni kiasi cha pesa za Kitanzania kisichopungua milioni 2 na laki sita. Na ukija katika VIP ilikuwa ni dola 300 ambayo ilikuwa ni takriban laki saba za Kitanzania, na ile kulikuwa kuna zile za kawaida ambazo zilikuwa zinauzwa kwa dola 100 ambayo ni kama laki mbili hivi na kiasi fulani. So hizo ndo tiketi ambazo ziliuzwa katika show hiyo ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya watu maalum. Ilikuwa ni show ya utangulizi kwa tarehe 25 kabla ya show husika kabisa ambayo ilikuwa inafanyika uwanjani pande hizo za Sudan, kule Sudani Kusini, ambayo hiyo show ilikuwa imefanyika tarehe 26. So kitu ambacho kilitokea katika tarehe 25 ambayo ilikuwa ni show ambayo ilikuwa iko indoor, yani walikuwa watu wako ndani na tiketi kama ndo hivyo zilikuwa gharama, lakini sasa kuna kitu ambacho Diamond amekifanya kimewashangaza watu wengi. Sasa katika vitu ambavyo hivi vitu inaonyesha kabisa kwamba sio kitu cha kwanza kutokea hususan katika crew au lebo hii ya WCB. Tulishawahi kuonaga kihoja hapo zamani kabisa. Angel alikuwa ni dancer wa WCB, alishawahi kuvuka wigi kipindi anashuti video, ambapo kipindi hicho Harmonize alikuwepo katika lebo hiyo. Ilikuwa ni video ya mziki wa Harmonize, Angel wigi likamdondoka kwa bahati mbaya, na kile kitu kilizungumziwa takriban mwezi mzima. Kitu kingine kikatokea tena juzi juzi tu katika show ya Wasafi Tumewasha, ambapo Diamond Platnumz alikuja kuvamiwa na moja kati ya mashabiki wake, na ikasemekana kwamba Diamond alimsukuma yule jamaa na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu alikuwa hajui lengo la yule jamaa kumfuata vile kwa nguvu mno, akawa ana hofu, akahisi labda anataka kuja kumzuru. Lakini hiki kilichotokea sasa hivi ni kwamba Diamond amemfanyia mdada mmoja hivi huko Burundi, huko Sudani, na watu wameizungumzia sana hii issue. Ni kwamba kama unavyoona hapo katika picha, katika baadhi ya picha zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa amevaa mavazi ya amevaa singlet nyeupe, na pia vile vile alikuwa amevaa sneaker nyeupe na t-shirt ya alikuwa amevaa na suruali ya orange. Nyuma kulikuwa kuna mdada ambaye mdada huyo alikuwa amevaa kigauni fulani hivi cha blue.
Sasa huyo dada bwana alikuwa akicheza nyuma ya Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz wakati anacheza alirudisha mkono nyuma na ilionyesha kabisa kama alikuwa akimgusa huyu dada. Sasa sehemu ambayo alikuwa akimgusa huyu dada ndiyo imeleta utata, lakini in short ni kwamba Diamond alifanya hivi intentionally. Sio yani hakufanya hivi, yani sio kwa kutarajia, yani ilikuwa tu ni kama bahati mbaya, ilikuwa ni moja kati ya moves zake, au ilikuwa kuna uwezekano kwamba ilikuwa ni jinsi tu ya kucheza, lakini alirudisha mkono wake nyuma kwa bahati mbaya akamgusa huyu dada. Lakini hilo swala sasa ni kwamba Watanzania kama unavyofahamu, watu wa mitandaoni huko Instagram hawana dogo, wamelizungumzia hili swala vilivyo. Yani kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti, watu wakiwa wanasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa akimgusa sehemu za siri udada na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama unavyoona hiyo video mwenyewe pia ukiicheki hapo unaweza ukaweka maoni yako kama umeshaiona, basi unaweza ukatuambia kwamba je, hapa Diamond unavyohisi wewe alikuwa anafanya nini? Alifanya hivi kwa makusudi au kwa bahati mbaya? Lakini kwa upande wangu mimi nikitazama naona kabisa kama vile ilikuwa tu ni bahati mbaya, Diamond alifanya hivi bila yeye mwenyewe kujua kwamba nyuma kuna nani. Lakini video hii baada ya kusambaa katika page tofauti tofauti za udaku, kila mtu amekuwa na maoni yake na baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa George Junior Kaiza, yeye ameandika kwamba hata kama ni mimi lazima ningetaka kujua ni jinsia gani iko nyuma yangu, hakuna sababu ya kutafsiri vibaya. Kwa sababu alikuwa anacheza kama mduara fulani hivi. Basi Diamond huyu jamaa anasema kwamba hata kama angekuwa ni yeye, kwa vile yuko kwenye mduara, angependa kujua ni jinsia gani iko nyuma yake, yani mtu ambaye yuko nyuma yake ni mvulana au msichana. Kwa hiyo lazima arudishe mkono ili aweze kutambua. Huyu hapa anaitwa Shabisha, yeye ameandika kwamba tena mdada mwenyewe ni mrembo kweli kweli. Kwa sababu hii post imepostiwa afu watu wakawa wanauliza kwamba je, mmeona nini? Huyu hapa anaitwa Mganda Collection ameandika kwamba tumeona kama wewe ulivyoona. Huyu hapa anaitwa Pacha wa 7 Mosha, yeye ameandika kwamba jamaa alifikiri ni mwanaume kaja kumbambia, yani alikuwa anahisi kama vile kulikuwa kuna mvulana amekuja kumbambia, na ndio maana akaamua arudishe mkono nyuma ili ajue ni nani yuko nyuma yake. Huyu hapa anaitwa Kijana Jasiri ameandika kwamba huyo ni simba akiwa mawindoni. Kuna mtu hapa amesema kwamba huyu anaitwa Joani, yeye ameandika kwamba huyo dada yeye mwenyewe tu kajipeleka. Kuna mtu hapa akasema kwamba huyu hapa anaitwa Mlingo, yeye ameandika kwamba bwana huyo mama mwenyewe mbona anafurahi hatari. Yani huyo dada ambaye aliguswa kidogo akiwa akicheza nyuma ya Diamond, huyu jamaa anasema kwamba huyo mama mbona anaonekana kama yeye mwenyewe pia amefurahi hatari. Godfrey amesema kwamba ukweli nyinyi ni wambea. Kuna mtu hapa amekuja akauliza kwamba wadada, heshima zenu zitashuka siku hadi siku kwa kupenda starehe. Anashikwa sehemu hadharani na bado ana furaha. Huyo ni Abdul Z, yeye amekuja kutoa maoni yake na kuandika hivyo. Kuna mtu hapa akaja akasema kwamba huyu hapa anaitwa Happy. Happy yeye amekuja akasema kwamba huyu jamaa huwa ni hatari kwa wanawake, sio mtu mzuri. Huyu hapa anasema, huyu hapa Leko D yeye ameandika kwamba bwana sikajipeleka yeye mwenyewe, yani huyo bidada amejipeleka yeye mwenyewe. Kuna mtu hapa anaitwa Mlingo Samueli, yeye akaja akaandika hapa kwamba bwana hapo mimi ninachoona ni kwamba Dangote alikuwa anapima oili. Bila kusahau huyu hapa jamaa anasema kwamba hata kama ningekuwa ni mimi lazima nikague ni jinsia gani iko nyuma yangu, hakuna sababu ya kutafsiri vibaya. Hii comment jamaa ameirudia mara mbili ili kuonyesha msisitizo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, kwa wewe pia ukitazama kwa mtazamo wako kwa hiyo video inavyoonyesha hapo, unahisi kwamba Diamond Platnumz alikuwa akifanya nini? Hebu dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.